Unaona sasa nyama. Mimi nafaa kwa sitaki sitaki tupu. Haina mifupa kidogo, umeelewa? Kwa sababu tusiende hasara. Unachanganya mfupa, nyama, mfupa, nyama. Mafuta kidogo una weka. Na hakuna kuongeza. Mbuzi iko ghali sana sasa, hakuna kuongeza kabisa. Ndio.
Niambie.
Salama sana, vipi na hali?
Salama za majuzi.
Haya, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Aisee, nimepata nyama sijui kama ipo.
Mbona umewahi?
Kama ile ya juzi, maana tamu.
Kama ile ya juzi, Eti, eh?
Kabisa ya.
Sawa, leo hapa umewahi. Yaani nyama nzuri kabisa kuliko ile ya juzi.
Kweli? Naamini.
Mwambie kijana wangu akupatie nyama nzuri kushinda ile ya juzi.
Anipimie basi hata kilo 4 maana nyama zako tamu.
Usijali. Sasa kijana wangu, kuna huyu customer hapa. Unaelewa unapo tuna WhatsApp. Mkatie mifupa, mkatie nyama nzuri iliyonona. Nasema nataka kilo 4 lakini muongeze nusu, mimi nitalipa hiyo nusu. Mkatie 4.5. Unajua kuja kama hao wanafaa wakale nyama ili. Unaelewa tena? Ndio naona. Usimwekee mifupa tafadhali. Nyama hii hapa mrembo.
Aisee, ndio maana nakupenda Abu, weka Abu wewe. Ndio kilo ngapi hizi? Mbona nyingi? Mbona kama zimezidi?
Ni 4.5, sema nusu nimekuongeza.
Halo. Ndio maana nakupenda rafiki yangu.
Ndio usijali.
Shilingi ngapi?
Ongeza yale yale tu.
Shilingi ngapi kaka?
Wewe hata hii hela kaa nayo tu kwa leo.
Kweli?
Na mimi nitalipa tu hizo gharama.
Asante. Asante.
Haina shida.
Mungu akubariki bwana.
Sasa nitakutafuta baadaye.
Halo, asante kaka.
Jioni nitakutafuta.
Haya, haya, kwa heri eh.
Kala ushibe.
Haya.
Sasa kijana wangu, umemwonaje yule jamaa anakuja kuchukua nyama hapo? Umemwonaje yule?
Yule msema kweli, yule demu ako vizuri.
Eti, eh?
Demu ako vizuri, lakini yeye anajazia ile yani.
Umeona?
Eh.
Ah, watu kama wale jamani, kushindana kama kile mashallah.
Demu ako poa sana.
Hivi kuna makaa mifupa kweli yule?
Ah, wewe
Hmm? Hata ni wewe kweli unaweza kukubali umeka mifupa kweli yule?
Mimi mimi siwezi, lakini kwa huko kwa hiyo sitaki.
Na kama sipo usijaribu kwa kazi. Kama mimi nilikupa ruhusa, unafanya maneno.
Sawa.
Niambie.
Nakuona.
Mimi nakuona.
Fresh na Poa, umetoka?
Fresh mambo zako. Natoka zangu kwa Kabu.
Kumbe naye upo kwenye hiyo chama. Nikajua niko peke yangu.
Ai, unavyojua yule kaka ana nyama nzuri. Natoka kuchukua nyama mwaya.
Mwanzo nilibaniwa ndani siku 3 usitoke kwa sababu nilikuwa naenda kwa bucha kwa Abu.
Usiniambie shoga yangu. Mumeo huyo?
Ndo yeye, kwani nani tena mwingine?
Ila wanaume wengine shoga yangu wanakuwaga na wivu sana.
Acha tu, ana wivu wa kufa.
Kwani wewe kwenda kuchukua nyama ndo umeenda kuchukua na huyo Abu?
Yangu acha tu mimi niwahi, maana nisije nikaambiwa oh, nimeenda kulala na huyo Abu. Hawaishi.
Nikwambie kitu shoga yangu. Asikutishe ule mume wako. Mwili haujengi na mawe uno. Unatakiwa mtoto wa kike ule nyama, au sio?
Nawaza naye huko nyumbani itakuwaje? Maana
Mwenzangu, yule mume wangu aongee, asiongee, kwa Abu nitaenda. Anaponihogaga nyama nakwambia, alafu nyama zake zenyewe tamu. Unanionaje mtoto wa kike?
Nakuona mtoto mashallah.
Nyama hizo za Abu.
Wallahi.
Eh. Poa basi wahi rafiki yangu, na mimi naenda zangu kupika huko.
Haya, ngoja mimi niwahi. Haya, poa.
Mimi mwenyewe pia nimechelewa, hapo mwenyewe nimemaka.
Poa.
Haya.
Yaani mwanamke ako wapi huyo? Yaani amtuma kununua nyama hapa anakaa masaa 3. Haya hapana. Yaani leo nitataka kujua pale ananunua nyama ni wapi. Hmm? Nyama. Hapana. Hmm? Mke wangu. Yaani atiga nikorie. Mathayo yonthe mathaa 3 alafu waita kuwara urakura nyama. Eh? Mke wangu.
Ah, basi yuge mimi. Ah.
Sisi kujuge. Masaa 3.
Zaza kululu. Zaza kululu kare.
Hebu kaa hapa kwanza.
Kama namna rika ngine.
Eh? Mke wangu.
Ehe, niambie.
Masaa 3 unaenda kununua nyama jamani, mambo gani haya sasa?
Jamani, sasa hapo bucha nilikuwa sijaenda mimi peke yangu kununua, wamejaa watu kibao pale. Haya.
Mimi nimefika kuchelewa, nimepata pana foleni, nilikuwa tuzoea mimi na wakati nimechelewa.
Uko na uhakika na maneno yako wewe?
Mimi nina uhakika, imebidi nimesubiri wale waliowahi wauziwe, alafu na mimi niuziwe.
Nyama yenyewe iko wapi?
Nyama si hapa mume wangu, kilo 4 hizo haya.
Nilikutuma ya pesa ngapi?
Ya 600.
Hii nyama ni 600 hii.
600 tena mkaka watu kasema hiyo hela haijatimia 600, nimempa 550. Unadaiwa 50 ya watu.
Haya basi kapike.
Haya sawa. Ila nao unakuwaga na hasira.
Masaa 3 unaenda hapa kununua nyama? Ah, hapana, huyo bucha atanijua pia yeye. Ha?
Hapana Mungu, sio hivyo. Ile bucha tunavyofahamu kwamba yule mkaka ana nyama nzuri afu tamu.
Haya basi acha story, kapike nyama haraka moja.
Sawa, hata nikapika. Ila nao unakuwaga na hasira.
Si hasira.
Nini?
Nakaa tangia asubuhi na kusubiri wewe. Sasa hizi saa ngapi hapa?
Sasa saa 5.
Na ulienda saa ngapi?
Saa 3.
Basi kapike nyama.
Sawa. Nikapike.
Sijui wanawake wengine nilifuata nini mimi? Ha? Mwanamke masaa 3 anaenda hapa kununua nyama. Hapana. Mambo kama haya sikubali kwangu.
Sasa Kabu, nimekuja naomba nikatie nyama kilo 2.
Oh, ulikuwa unataka nyama kilo 2? Steak nzuri ile ambayo iliyoiva. Kijana wangu, nataka unikatie nyama kilo 2. Iliyo naona usimake mifupa tafadhali. Na usimkatie mbavu. Nyama ndio hiyo mrembo.
Nashukuru sana Kabu. Pesa?
Pesa sawa, leta. Sema hii chenchi ndio shida kidogo, ama wewe nenda utaniletea jioni. Jioni utaniletea kule kwa nyumba. Si unapajua pale kwangu?
Eh, napajua.
Jioni utaniletea pale kwangu.
Ya leo nzuri kweli.
Hii ya leo yani uhakika. Yaani ya leo kala ushibe, alafu uje jioni ndio utaniambia hiyo nyama ikoje. Yaani mimi sinaga miayusho mimi. Wewe nenda ka change pesa jioni leta pale.
Haya sawa. Kabu vipi?
Haya shida.
Haya.
Haya, safari njema.
Haya, kwa heri.
Mambo inakuwaje?
Safi tu, karibu.
Acha nikwambie. Yaani wanawake wetu wote wanakuja kununua nyama hapa kwako, si ndio? Huku wote kuna bucha mingi lakini wanakuja wote hapa, si ndio? Yaani ni nzuri to an extent inaenda mpaka wanakuja kununua bila pesa.
Sio bila pesa, wanalipa. Hii ni kazi. Ningekuwa wote wanakuja kununua bila pesa, ningekuwa nimekufunga kitambo sana.
Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie vizuri sana. Hivi karibuni utajua sisi ni nani.
Usinitishie.
Nikwambie wewe.
Usinitishie wewe.
Kuna issue mimi sielewi. Kuna hii bucha hapa kwa huyo Abu. Ile bucha mimi sisomi kwa sababu dada zetu, wake zetu, yani sielewi ile bucha vipi?
Nilikuwa nakuja na hilo hilo mimi mwenyewe, yani limekuwa swala sugu. Yaani shemegi yako ninavyokuambia, nimempa hela nikamwambia kanunue mboga, anasema lazima kwa Abu.
Ona juzi nilituma kwangu, alikuja saa 2 za usiku.
Huko huko kwa Abu.
Eh, huko huko.
Afu ngoja washikaji. Unajua mimi mnaniboa. Hivi mwataka yule Abu ile bucha alikuwa amewekea nani pale?
Tatizo lako ngoja. Tatizo lako wewe unampendelea Abu, itakuwa ni rafiki yako.
Acheni masuala yenu bwana.
Itakuwa ni rafiki yako Abu.
Ngoja nyinyi ndio wachawi wenyewe wa maendeleo.
Sasa ona mwamba ni hivi. Sisi tunaongea kitu ambacho kinatuuma sababu wale wake zetu. Wewe si unatetea, acha wako ende pale aje na asubuhi tuone kama hutoongea.
Aliwaambia muoe wake wazuri ni nani? Unajua ukiwa mke mzuri kawaida sasa sana kupanda miwa karibu na shule.
Eh, lakini sasa mbona ile shule ya mtu mmoja?
Yaani wewe unafikiri ulivyooa kirozo wenzako wote wawe mke mbaya?
Ndio maana wako hata kumuonyesha kwa majirani.
Mtu anaharibika yule. Maana mambo yake yenyewe
Jibu limepatikana. Kile kibucha kitafungwa hivi karibuni.
Ah, wakuu.
Nakwaje? Safi safi niambie.
Shwari shwari.
Vipi? Oh, karibu maskani mwanangu.
Bwana. Bila shaka umekuja na vitu zile za kupiga nini. Unajua jamaa wananipigisha story hapa, sioni tukiwaka, sioni tukitafuna, sioni lolote yani jamaa wapo.
Tutawakaje babu, tunaumia, wake zetu wanapotelea kwa Abu bucha.
Ehe, angoja.
Umekuja bro Freeman, si ndio?
Eh.
Yaani nimeingia kwenye hii maskani nikapata jamaa hapa, lakini mimi sijawapenda. Kwa sababu gani? Wanakuwa ni kama ni wachawi, hawataki maendeleo, wanalalamika sijui Abu hapa, sijui bucha yake, anasema eti nyama za hapo kila saa sijui nini.
Huyu Abu wa bucha.
Eh.
Huyo jamaa pia tunakosana bibi yangu kwa sababu ya masuala kama haya.
Umeona?
Umeona?
Mimi siwezi kuwa na wachawi bwana.
Wewe
Hakuna cha uchawi, wewe tembea, wewe tembea.
Lazima kijiji kiwe na maendeleo.
Wewe nenda baba, wewe
Maendeleo ya bucha moja, wewe tembea tu, haina shida.
Basi mjenge bucha na nyie.
Tutachinja mbuzi zetu tule.
Ukweli lazima usemwe jameni. Ama vipi?
Yule jamaa chaende yule.
Mwache. Yule jamaa lazima tumhamishe huyo. Hawezi tawala hapa bwana. Ama vipi?
Aondoke mtaa huu.
Haiwezekani, nakwambia. Yaani nakwambia mimi hapa mke wangu juzi alikuja saa 2 za usiku.
Usiku?
Eh, saa 2 za usiku. Alafu cha ajabu ile hela ambayo nilimpa bado ako nayo.
Na nyama
ukaletewa?
Nyama iko tena ameongeza.
Tayari.
Hapo Tayari vipi?
Tayari nishaeleweka.
Ah, hilo jambo mimi laniuma sana, laniuma sana. Haiwezekani hiyo.
Mzigo ushaenda eh?
Ndio jibu.
Mzigo ulikuja.
Sasa mambo gani hayo?
Mzigo ulitoka kwa Abu ukaja nyumbani.
Na kuna pesa eh?
Sasa mambo gani?
Sasa Abu siku hizi anatulisha bwana.
Tuangalie jambo ambalo tutafanya ili tukomeshe.
Sasa Mwanzia itakuwa analishwa nyama na Abu. Mke wake atakuwa yani hanunui mboga.
Itakuwa. Sikiza niwaambie. Unaona huyu Abu, kwa njia yoyote ile lazima tumhamishe huyo mzee huko. Ama unasemaje?
Eh, tumtoe, atatuharibia huyu.
Mr. Titus. Vipi? Si umenitishia kule kwangu kazini ukaambia utanionyesha?
Eh.
Sasa acha nikuonyeshe mimi ni nani.
Kwani wewe ni nani?